Ndugu mtazamaji wangu wa YouTube chaneli yako pendwa kabisa, basi usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno jekundu, ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kusubscribe. Lakini pia habari ambayo iko mezani hii leo ni kuhusiana na kesi iliyokuwa inaendelea pale mahakamani ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mlalamikaji alikuwa akiomba mahakama itoe tafasiri kwa kile ambacho ameweza kufanyiwa na Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Basi baada ya maamuzi hayo, Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kusema kwamba ameweza kuwasiliana na wakili Peter Kibatala kuhusu uamuzi wa Jaji Matupa wa siku ya jana. Akaendelea kwa kusema kwamba huu ndio aina ya uamuzi unaotolewa na mahakama iliyoingiwa na hofu ya watawala na kuwa compromised. Sisi hatukuwa na bado hatuna ugomvi na tume ya uchaguzi wala Miraji Mtaturu. Ukifungua kesi ya uchaguzi kama anavyoshauri Jaji Matupa, unatakiwa kuthibitisha kwamba una cause of action, i.e. kwamba ugomvi na aliyechaguliwa au aliyesimamia uchaguzi. Akasema kwamba tume iliitisha uchaguzi kwa sababu iliandikiwa barua na Spika Ndugai kwamba kiti cha ubunge wa jimbo la Singida Mashariki kiko wazi. Haijatukosea sisi na kwa sababu hiyo hatuwezi kuishtaki kwa njia ya kesi ya uchaguzi. Miraji Mtaturu aligombea uchaguzi na kutangazwa mshindi kwa sababu aliitikia wito wa tume. Hajatukosea sisi na kwa sababu hiyo hatuwezi kumshtaki kwa kutumia njia ya kesi ya uchaguzi. Aliyetukosea ni Spika Ndugai, na dawa stahiki kwa makosa yake sio kesi ya uchaguzi bali ni marejeo ya kimahakama ya uamuzi wake. Hatukukosea chochote kufungua maombi ya marejeo ya kimahakama. Hoja ya kwamba kutakuwa na mgogoro wa kikatiba kwamba kuna wabunge wawili ni hoja isiyokuwa na mantiki au maana yeyote. Tulichomuomba sisi ni mahakama kuu itamke kama uamuzi wa spika ulikuwa sahihi kisheria. Basi mahakama kuu ikitamka kwamba uamuzi huo ni batili, maana yake ni kwamba uchaguzi ulikuwa batili na hakuna mbunge mpya aliyeweza kuchaguliwa kihalali. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na wabunge wawili kwenye nafasi moja. Tunaenda mahakama ya rufaa ya Tanzania. Tunajua kama tuna mahakama, tutajua kama tuna mahakama ya Tanzania au tuna mahakama ya Tanzania. Basi sababu kubwa iliyoweza kumvua Mheshimiwa Tundu Lissu yani kauli ya Mheshimiwa jaji. Jaji aliweza kutoa kauli zake kubwa mbili ambazo Mheshimiwa Jaji Matupa yeye aliweza kusema kwamba kwa hoja ya kimsingi ya kwanza alisema amejiuliza swali ni wakati gani mtu anakamilika kuwa mbunge, ambapo akifanya rejea ya ibara ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jaji Matupa amesema kuwa amejiridhisha kuwa mtu anakuwa mbunge baada ya kuwa amechaguliwa, baada ya uteuzi wa chama chake mtu ndipo anakuwa mbunge, wala si baada ya kuapa. Kwa mujibu wa Jaji Matupa amesema kwamba kuapa ni utaratibu tu wa ndani ya bunge, lakini si sehemu ya ubunge ambao huanzia pale mtu anapochaguliwa jimboni. Kwa kutumia mantiki ya majibu ya swali lake hilo, Jaji Matupa ameona kuwa maombi yaliyoko mbele yake hayawezi kumvua ubunge Bwana Mtaturu ambaye ni mbunge mpya wa Singida Mashariki, na kwamba kuzuia uapishaji au ubunge wake ni kuingia kwenye mgogoro wa kikatiba na bunge. Hoja ya pili kubwa Mheshimiwa Jaji aliyoweza kuisimamia ni kwamba nini athari za maombi ya Lissu iwapo yatashinda? Akasema Jaji Matupa baada ya kusikiliza pande zote mbili na kufanya rejea, ameona kuwa ni wazi maombi ya Mheshimiwa Lissu yana hoja za msingi iwapo yatakubaliwa, yani iwapo yatashinda mahakamani hapo, yatamfanya aendelee kuwa mbunge. Hivyo jimbo la Singida Mashariki litakuwa na wabunge wawili kwa kuzingatia ile hoja ya kwanza kuwa maombi hayo hayawezi kumvua ubunge Bwana Mtaturu.
Hali hiyo kwa mujibu wa Jaji Matupa pia itasababisha mgogoro wa kikatiba. Hoja hii inafikirisha kwamba mfano inakuwaje sahihi kuwa ikiwa Mheshimiwa Lissu angerejeshewa ubunge wake kungekuwa na wabunge wawili? Kwa sababu ni wazi kuwa kubatilisha maamuzi ya Spika Job Ndugai ni kubadilisha mchakato mzima uliomuibua Bwana Mtaturu, kwa kuwa maamuzi ya Spika Ndugai ndiyo yaliyoweza kusababisha upatikanaji wake. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa Spika Job Ndugai bungeni jana naye ameweza kuja na yake hii. Ameweza kusema kwamba Spika Ndugai ameweza kusema kwamba kama watu wakiheshimu mamlaka yaliyopo basi huwezi kupata matatizo. Amehoji kuwa inashindikana kitu gani kumjulisha spika kwamba hutaweza kuhudhuria bunge kwa kuwa upo kwenye matibabu. Taarifa inaweza kuwa kwa simu au kwa ujumbe mfupi. Spika Ndugai aliweza kusema kuwa kwa mwaka mmoja anamuona Lissu akifanya shughuli mbalimbali, lakini anashindwa kutoa taarifa kwa spika kuhusu dharura yake. Amesema kuwa mbunge wa Hai, yani Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Hai na ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, alipokuwa gerezani mwezi wa 12 na kumtaarifu kuwa hataweza kujaza fomu za maadili, lakini akitoka atajaza. Mapema siku ya jana Mahakama Kuu imekataa maombi ya Mheshimiwa Tundu Lissu kutengua uamuzi wa bwana spika. Lakini kwa upande wa bwana Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti huyo, ameweza kusema kwamba Tundu Lissu watarejea mahakamani haraka iwezekanavyo baada ya mashauriano ambayo yanafanyika hivi sasa kufuatia hukumu ya siku ya jana ya Jaji Matupa kutupilia mbali maombi ya shauri hilo namba 18 la mwaka 2019, ambapo mwanasheria mkuu wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa anaiomba Mahakama Kuu Masijala Kuu kwamba imruhusu afungue kesi ya kupinga kuvuliwa ubunge jimbo la Singida Mashariki. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi kuhusiana na habari hii, lakini pia usisahau kuishare kadri unavyoweza. Basi asante mpaka muda mwingine tena.